Karibu mtazamaji wa Spotika Online TV, ikiwa leo hii ni siku ya Jumatano ya Julai 24 mwaka 2024. Karibu katika Spotika Updates, sehemu pekee ambapo unapata kufahamu matukio makubwa kabisa ambayo yametokea na yale ambayo yanajiri ama yako karibu kutokea hapa hapa katika nyanja mbalimbali katika michezo, burudani, siasa pamoja na jamii. Sasa bila kupoteza wakati ni kupeleke moja kwa moja katika tukio kubwa kabisa hususan katika uga wa michezo, ikiwa leo hii ni siku ya Jumatano ambapo kule nchini Afrika ya Kusini mabingwa watetezi wa ligi kusoka Tanzania bara, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wanatarajiwa kushuka uwanjani kuvaana na kikosi cha TX Galaxy katika mchezo wa pili wa maandalizi ya kabla ya msimu. Niko hapa kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo dhidi ya TX Galaxy kutokea huko nchini Afrika ya Kusini. Sasa kabla sijakutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo, ni kukumbusha tu huu na kwa mchezo wa pili kwa Young Africans kwa kucheza huko nchini Afrika ya Kusini tangu walipoondoka rasmi Tanzania, kwa maana hapa kwetu nchini Tanzania siku ya Alhamisi iliyopita. Na ikumbukwe Young Africans kwa sasa wapo katika maandalizi yao ya kabla ya msimu ama ziara ya maandalizi ya kabla ya msimu ambayo wanaifanyia kule nchini Afrika ya Kusini kwa kituo cha kwanza, wakiwa wanatarajiwa kucheza michezo mitatu ya kirafiki kabla ya kurejea hapa nchini. Kwa taarifa za awali zinaeleza hivyo kwamba watarejea hapa nchini kwa ajili pia ya tamasha lao la wiki ya mwananchi ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 4 ya mwezi wa 8 kwa maana ya mwezi Agosti. Sasa Young Africans katika mchezo wao wa kwanza walianza katika ziara hiyo. Mchezo wao wa kwanza ilikuwa dhidi ya kikosi cha FC Augsburg kutokea kule nchini Ujerumani, timu ambayo inashiriki ligi ya nchini Ujerumani, ambapo katika mchezo huo walipokea kipigo cha mabao 2-1, ambapo bao pekee la Young Africans lilifungwa na nyota wa zamani wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba SC Jean Othos Baleke, raia huyo wa nchini DR Congo, nyota ambaye pia ndio miongoni mwa wachezaji wachache ambao bado hawajatangazwa rasmi na Young Africans kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara 24-25, huku taarifa za chini zikieleza kwamba bado anashughulikia baadhi ya mambo yake binafsi. Hivyo ndio sababu kubwa ambayo inamfanya mpaka sasa asiwe kwenye utambulisho rasmi wa Young Africans, kwa sababu ikumbukwe Jean Othos Baleke alikuwa akikipiga ndani ya Simba kama mchezaji wa mkopo akitokea ndani ya kikosi cha TP Englebert Mazembe, na hata aliporejea huko TP Englebert Mazembe akawa ametolewa kwa mkopo pia ndani ya kikosi cha Al Ittihad ya kule nchini Libya, ambapo pia alikipiga kwa kipindi cha nusu msimu akionyesha uwezo mzuri kweli kweli, kiasi cha kuwavutia Young Africans ambao wameona wamrejeshe katika ardhi ya Tanzania, na ni miongoni mwa maboresho ya Young Africans kuelekea msimu mpya wa 24-25. Kumbukwe pia ziara hii inatumika na benchi la ufundi la Young Africans kama sehemu ya kufanya uchanganuzi wa ubora wa kikosi chao, eneo ambapo kikosi chao imefikia kwa ubora, ambapo mpaka muda huu wakiwa pia Wamekuwa ni miongoni mwa timu bora Afrika kwa msimu uliopita. Lakini pia ziara hii inatumika kutumika na bench la ufundi la Young Africans kuona namna gani pia wachezaji wapya ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha timu hiyo wanaweza kuadapt katika mazingira hayo mapya. Nimekwambia niko hapa kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo huu. Kumbukwe mchezo wa kwanza kulikuwa na first 11 ya tofauti, na bila shaka pia katika mchezo wa leo kuendana na mahitaji ya coach tunatarajia pia kuwepo na mabadiliko kadhaa katika kikosi. Kwa mfano kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Augsburg, Young Africans walianza na mlinda mlango Djigui Diarra, nambari 2 alicheza Yao Kouassi Attohoula, nambari 3 akaanza Nickson Kibabage, 4 na 5 akamaliza Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca, nambari 6 akawepo Sure Boy, nambari 7 akawa ni Maxi Mpia Nzengeli, nambari 8 akawa ni Mudathir Yahya Abbas, lakini nambari 9 akiwa ni Clement Mzize, 10 Stephane Aziz Ki na 11 Clatous Chota Chama. Hicho ndicho kikosi cha Young Africans ambacho kilianza katika mchezo huo wa kwanza dhidi ya FC Augsburg kutokea kule nchini Ujerumani, ambapo katika mchezo huo pia katika bench walikuwa wachezaji kama Kipa Homeli, nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, Aziz Andabwile ambaye pia ni ingizo jipya huyu ndani ya Young Africans, Chadrack Boka, Mkude, Duke Abuya, Shekhan Ibrahim, Prince Dube pamoja na Jean Othos Baleke. Sasa hiyo ndio first 11 ambayo ilikuwa katika mchezo uliopita. Kuelekea katika mchezo huu wa leo, kunatarajiwa kuwa na mabadiliko makubwa pia, kama mabadiliko kiasi ya kikosi cha Young Africans, ukizingatia baadhi ya wachezaji walipata kidogo hali ya sintofahamu wa kuonyesha kama vile wana majeraha katika mchezo uliopita, ikiwemo Chadrack Boka ambaye pia taarifa yake nitakuletea kwa uzuri kabisa, lakini kuendana na kile ambacho amekionyesha Duke Abuya, wengi wanaona leo hii ana nafasi kubwa pia ya kuanza katika kikosi hiko cha Young Africans. Sasa bila kupoteza muda ni kupitishe katika kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo. Na nikukumbushe tu Young Africans kama ambavyo nimekuambia wanacheza dhidi ya kikosi cha TX Galaxy. Hii ni timu ya huko nchini Afrika ya Kusini ambao pia wamekuwa na wakati mzuri unaweza kusema ndani ya ligi ya Afrika ya Kusini, wakiwa ni miongoni mwa timu pia ambazo zimekuwa zenye kuleta ushindani katika ligi hiyo ambayo kwa kipindi cha hivi karibuni inaonekana kama vile kwa kiasi kikubwa imekuwa ikitawaliwa na Mamelodi Sundowns. Sasa hawa TX Galaxy wenyewe kuonyesha kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na wakati mzuri katika ardhi ya Afrika ya Kusini. Mwaka 2019 waliibuka kuwa mabingwa wa Nedbank Cup, ama kombe hilo la Nedbank huko nchini Afrika ya Kusini. Sio timu kubwa sana, lakini pia sio timu ndogo sana kwa kuzingatia pia uwekezaji wa soka la nchini Afrika ya Kusini. Sasa moja kwa moja katika kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza leo hii, bila shaka langoni ataendelea kusalia Djigui Diarra Screen Protector, nambari 2 anatarajiwa leo hii kuanza Shomari Kibwana, nambari 3 Nickson Kibabage, kwa sababu pia Chadrack Boka bado hali yake haijaonekana kusimama imara zaidi kutokana na kile ambacho kilitokea katika mchezo wa kwanza. 4 na 5 anatarajiwa leo hii kuanza Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Nambari 6 anatarajiwa leo hii kuanza Shekhan Ibrahim. Nambari 7 anatarajiwa leo hii, nambari 6 anatarajiwa kuanza Khalid Aucho. Nambari 7 anatarajiwa kuanza kama kawaida Maxi Mpia Nzengeli. Nambari 8 anatarajiwa kuanza leo hii Mudathir Yahya Abbas. 9 ni Prince, hapana, ni Jean Baleke ambaye anatarajiwa leo hii kuanza. Nambari 10 kama kawaida Stephane Aziz Ki. Nambari 11 Moja ni Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Hicho ndicho kikosi Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo dhidi ya TX Galaxy. Spotika Online TV itakuwa inaendelea kukupa live updates za yote ambayo atakuwa akitokea kule nchini Afrika ya Kusini kuhusiana na maandalizi ya Young Africans dhidi ya TX Galaxy, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa katika dimba la huko nchini Afrika Kusini dimba hili, lugha za Kiafrika ya Kusini kidogo na zenyewe ni changamoto, lakini linaitwa Kanyamazane, ama uwanja wa Kanyamazane, majira ya saa 9 kamili kwa saa za Afrika ya Kusini, 10 kamili kwa saa za Tanzania. Na nafasi ya kutuandikia comment yako kupitia ama kutuandikia maoni yako kupitia comments hapo chini. Kama bado hujasema familia hii, na nafasi kwa kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele na makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.